TV. We move together.
Asante. Kwa majina anaitwa Juma Salum, diwani wa kata ya Kilindoni na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwanza kama ulivyojielekeza, nijielekeze moja kwa moja kwenye hili swala la barabara. Kwanza hii ni barabara ambayo inaanzia makao makuu ya wilaya kwa maana ya tarafa ya Kusini, makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mafia, inakwenda kwenye tarafa ya Kaskazini, mwisho wa kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo hii barabara kimsingi kwanza ni barabara ambayo ipo kwenye ahadi, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema baada ya kukamilika kwa upembuzi yakinifu kwa kipindi cha miaka 5 serikali itajenga barabara kilomita 53 55 kuanzia barabara inaitwa Kilindoni la Kimkumbi, barabara yenye urefu wa kilomita 55 kama ilivyoahidi, na serikali imeanza kutekeleza. Barabara imeanzia kwenye kata ya Kilindoni kilomita 2.2 kwa mikataba miwili ya kilomita 1.55 na ongezeko la mkataba wa pili wa mita 600 imekamilika. Kwa hiyo hii barabara kama tunavyosema maeneo ya kaskazini mwa wilaya yetu ni maeneo ambayo yana vivutio vingi sana. Ni maeneo ambayo yana fukwe nzuri hususan katika vijiji vya Jojo, Banja, Kanga, Bweni. Ni maeneo ambayo wawekezaji walishanunua, wawekezaji wengi wanajenga mahoteli. Lakini kitu ambacho kilikuwa tunakosa kwa kiasi kikubwa ni kuunganishwa na barabara. Sasa hii barabara imeanza, Mafia inakwenda kufungua, tunakwenda kuwa kitovu cha utalii. Kwa kiasi kikubwa sana hatuna namna ya kushukuru zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais ya kufanya kama vile alivyoahidi kwamba alisema tutafanya hili na amefanya. Tunashukuru sana serikali ya CCM, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii ambayo kwa kiasi kikubwa imeenda kutekeleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali yake walikuwa wameahidi.
Labda mwanzo kabla wa kuwepo barabara hizi ambazo mpya zinazojengwa lakini kukarabatiwa ambazo zinakarabatiwa sasa, ilikuwa inakwamisha kwa kiasi gani ukusanyaji mapato halmashauri hii ya Mafia?
Kwanza kwa mfano, sehemu kubwa sana ya halmashauri tunategemea mapato ya uvuvi. Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sana uvuvi. Tegemeo pekee ambalo limebaki sasa ni utalii. Na ili ufike kwenye vivutio vya utalii unahitaji miundombinu kama barabara. Unahitaji watalii waende kwa haraka. Zamani tulikuwa tunatoka Kilindoni kwenda Bweni masaa 3, umbali wa kilomita 45 55. Ukishakuwa na barabara ya lami kilomita 55 unatembea kwa nusu saa. Na uzuri wa Mafia ni ndogo, ukiwa na miundombinu maana yake mtalii ndani ya saa moja, ndani ya siku moja ana uwezo wa kwenda msitu wa Mlola ambao ni kivutio kizuri cha utalii, akienda kwenye kijiji cha Jojo ambacho kuna historia kubwa ya mwamba, mji wa Rapta ambao uko chini, unaenda kaskazini kabisa kuna vivutio vingine vingi tu, fukwe nzuri tu. Kwa barabara hii inakwenda kufungua vile vivutio vyote, wawekezaji watajenga mahoteli, serikali itakusanya service levy, serikali itakusanya VAT, Mafia itakuwa imefunguka na wananchi watakuwa wamefikia kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Na huu ujenzi wa usimikaji wa taa za barabarani nao umeenda kupungua kwa kiasi gani, hasa ukuaji wa uchumi kwa masaa yote 24 tofauti na ilivyokuwa mwanzo?
Watu wengi sana wanasema wanakutreat kwa kadri unavyoonekana. Inawezekanaje wewe katika makao makuu ya wilaya kwenye mji wa Kilindoni, kitovu cha utalii, alafu ikishafika usiku kuwe akuwe ni giza? Kwanza heshima na thamani ya Mafia ilikuwa imeshuka. Kwa hiyo kwanza kwa kupendeza tu Mafia thamani yake imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Zamani watumishi walikuwa wakipangiwa Mafia wanaona kama ni adhabu, lakini sasa hivi wanaona ni fahari sana. Ni eneo ambalo kila mtu anatamani kuja. Kilindoni imewaka, Mafia imewaka.